يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ashukuriwe Rabbul Izzati wal Jalal. Ziada rehma na amani zimwendee kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake pamoja na masahaba zake na Waislamu wote ambao watakaofuata mwendo wake hadi hiyo siku ya Kiyama. Inashahidilia na kuutangazia ulimwengu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Rabbul Izzati wal Jalal, na ninakubali ya kwamba Muhammad ni mja wake na mtume wake. Ndugu zangu, kuna baadhi ya mambo ambayo tunalazimika tuweze kusaidizana, kukumbushana, kwa sababu si kwamba sisi katika kuja kufanya da'wa ati tuna mapya ambayo tumeyaleta hapa. Sina shaka ni yale yale ambayo mmezoea kuyasikia, alafu isishangaze kuonekana kwamba sasa ametuletea, mbona ndio yale yale ambayo Sheikh Kishki huwa anatueleza, mbona ndio yale yale ambayo mashekhe zetu wanatueleza. Jamani, Qur'ani ni ile ile, Qur'ani haibadiliki, Qur'ani haina mageuzo, bali kumbe tu, na ndio kwa maana Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani hakuna sehemu alisema wa'allim, wasomeshe, bali Allah alitumia neno wadhakir, kumbusha. Fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha, hakika ukumbusha utawafaa waaminifu. Wadhakir in nafa'ati dhikra wadhakir innama anta mudhakkir. Yani utakutana kwamba kauli ndani ya Qur'ani zimekuja zinasema kumbusha. Sasa ndio kwa maana hatutokuwa na mayapi, tutadili na aya moja na hadithi moja ambavyo hivi vitakwenda kutufundisha namna tunavyoweza kuswali tunapokuwa safarini. Waislamu, kama nimeonelea mimi kuongelea maudhui hii ni baada ya kuwa tunapofanya safari mpaka unashindwa kujua hawa ninaosafiri nao ni Waislamu sio Waislamu, kama kwamba wanakuja kuthibitisha kauli ambayo inasemekana kimakosa na sio asili yake, ati msafiri kafiri. Ili kauli si ndio watu wamezoea hilo neno Waislamu, eh? Eti msafiri, na sio hivyo. Hii neno sahihi yake ni msafiri kakiri, sio kafiri. Sasa nasema hawa watu, kumbe kauli hii ina maana kubwa sana kwao, msafiri kafiri. Maana ukisafiri umekuwa kafiri na swala hamna, hauna. Na ndivyo hivyo watu ukisema wasafiri wengi ni mtihani anaposafiri. Na hasa mumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mimi nilikuwa sijayaona, kwa sababu kwa kule kwetu Burundi hatuna sehemu ya kusafiri masaa 6, hatuna. Wallahi hatuna sehemu ya kusafiri masaa 5 Burundi. Sheikh Kishki ni shahidi, aliona alivyotoka mpaka hadi mpaka, hakupata masaa 6 ya kusafiri hapo. Na ndio kwa maana hatuyaoni, lakini kila tunavyosafiri nchi yetu hii pendwa ambayo ina masafa takriban mpaka nachanganyikiwa, mbona sifiki masaa unasikia unaona usiku mzima, pakiwa ndo kabisa masaa madogo 8, 9, 10. Sasa unakutana kwamba Muislamu anapokuwa masaa haya yanapomuwea mengi na sala zikaonekana kama zinakwenda zinapandana, dhuhuri imepita hii, asri anakwenda maghribi kabisa, na moyo wake mkunjufu, tena ametulia, Anapofika sehemu nyumbani ndio anaanza Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, anapiga ya kwanza, ya pili, ya tatu, sala nne. Shekhe, hii sala sio sala, maana tunasema kwamba ni sala ya makatuni. Kwa kule kwetu tunasema dessin anime, yani kama vile ni sala ya vipopini, kama mchezo huyu. Hakuna sala ya hivyo ndugu zangu. Sasa tusikilize kauli ya Mwenyezi Mungu, anazungumza katika Suratu Nisa aya ya 101, anasema kwamba ya ayyuhalladhina amanu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa idha darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salati in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru. Suratu Nisa aya 101. Ikaja hadithi inasema an Abi Ya'la ibn Umamata radiyallahu anhu ya kwamba qultu li Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu inma qal ay Allah subhanahu wa ta'ala an taqsuru min as-salah qad amina an-nas qal ajibtu ma ajibta minhu fasaltu rasula Allahi sallallahu alayhi wa sallama faqala sadaqatun sadaqahu Allahu sadaqatun sadaqa Allahu biha alaykum faqbaluha. Wal hadithu rawahu Muslim. Waislamu, Allah aliposema kwamba wa idha darabtum fil ardi, mtakaposafiri, mtakapoanza safari kuelekea kule mnakokwenda, falaisa alaykum junahun an taksuru min as-sala, hamna kosa, si ubaya kwenu, an taksuru min as-sala, kuweza kupunguza sala. In khiftum an yaftinakum alladhi kafaru, pale mtakapohofia kwamba wa makafiri watakufanyieni maovu, makafiri watakufanyieni vurugu. Ndiyo hadithi ikaja kwamba Abi Ya'la anazungumza na kusema ya kwamba nikamuuliza Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ya kwamba Umar, kwa maana innama qal, bimaana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza an taksuru min as-sala, punguzeni sala, in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, ikiwa mtahofia na kuokopa kufanyiwa vurugu na wale ambao waliomkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waqad amina an-nas. Sasa ukitizama nyakati ambazo tunazo leo, tuna amani, hatuna vurugu na makafiri, hatuna shida yoyote. Kwani kuna haja gani ya sisi kuweza kuchanga yani kupunguza? Umar akamwambia ajibtu mimma ajibta minhu, hata mimi mwenyewe nimeona ajabu ile uliyoiona wewe, kwamba tupunguze swala pale tutakapohofia vurugu za makafiri kwetu. Na mimi kama ulivyoniuliza, nikaja nikamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akanijibu akasema sadaqatun, hiyo ni sadaqa, sadaqa Allahu biha alaykum faqbaluha. Hii ni sadaka Waislamu, kupunguza swala Allah ameitoa kwetu tuikubali. Na katika riwaya nyingine zinasema inna Allaha yuhibbu an yu'ta rukhasahu, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda, Allah anapenda rukhsa, Alizozitoa tuzichukue, tusiwe wacha Mungu kiivo. Mimi hata nasali, kwa nini swali rakaa mbili wakati nasali nne? Laiti ungelijua kwamba kuswali rakaa mbili unapokuwa msafiri na kuswali nne, bali unapata thawabu nyingi kuswali rakaa mbili kuliko kuswali nne, kwa mujibu wa kauli za Mwenyezi Mungu na kauli za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wama atakum ar-rasul fakhudhuhu, aliyokuleteeni, aliyokuja nayo Mtume yapokeeni, yachukueni. Wama nahakum anhu fantahu, na yale ambayo aliyokukatazeni Mtume yaacheni. Haikuthibiti kwamba Mtume katika umri wake kwamba aliswali akakamilisha swala, akaswali nne. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliswali mbili. Jamani, mnifuate vizuri katika yale ambayo ninayoongea. Sijamaanisha kwamba atakayeswali nne swala yake haikubaliwi, atakayeswali nne hana swala. Lakini nakuonesha kwamba bora tumfate khairul bariyah, mtume wetu Muhammad. Mbona mnamsema kwa uvivu? Mtume wetu Muhammad. Tungu msikiti unani kidogo, isikilike sauti ndugu zangu. Mtume wetu Muhammad sallam. Hivyo basi nitapata fursa pia, kwanza tujue safari ni nini. Waislamu, kuna mtu anakaa hajui safari ni nini. Yeye anajiona tu akichukua begi akaweka kwenye mgongo tayari ni safari. Safari ni sisi wenyewe ndio tuna uwezo wa kuipanga na tukaifanya kuwa safari. Yawezekana hapa kwenu kuna masafa ambayo nyie hamuyaoni kuwa ni safari, lakini kwa kwetu sisi kuna masafa ambayo tunayaona kuwa ni safari. Na maskini ya Mungu, na hasa ninavyoliona jiji hili jinsi nilivyokuwa kubwa, kuna maeneo ambayo mimi ninayaona kwamba ni safari, lakini nikiuliza watu wanasema hapana, kwa hapa kwetu haisabiki kuwa safari. Lakini kwa kuwa nyie wenyewe hamjapata kuona kama ni safari, kwa sababu ndio tunakwenda na urfu nasi, labda kutoka hapa kwenda Kigamboni hauoni kwamba ni safari, au hamuoni nyie wote na wanavioni wenu, basi sio safari. Lakini ikitokea kwamba wanavioni wakaiona kwamba kutoka hapa kwenda Kigamboni ni safari, basi utapunguza. Hiyo ndio inaitwa safari. Alafu mjue haujaitwa msafiri wewe wakati bado hujatoka nyumbani, bado hujawa, haujaitwa msafiri. Sasa leo kwa urfu ya watu wengi, anapokuwa labda kajiandaa na safari, akingaliki nyumbani kwake, akingaliki mtaani kwake, akingaliki msikitini kwake, anajua labda mimi nitasafiri maa dhuhuri au baada dhuhuri, basi unamkuta eti hapo alipoanzia safari yake anahesabu kwamba ndio safari imeanza, anachanga hapo. Waislamu, haya ni baadhi ya makosa ambayo anafanya na watu wengi. Kwa hiyo haujaruhusiwa Muislamu kuweza kupunguza na kuanza kuchanga wakati hujaanza safari, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema wa idha darabtum fil ard, mtakapoanza kusafiri. Kwa hiyo wewe utakapokuwa bado uko nyumbani, bado hujahesabika kama wewe ni msafiri. Sasa nimeanza safari yangu, safari yangu imeanza pindi ninapotoka, wakati bado niko mjini kwangu, ninakwenda, bado sijahesabika kama msafiri, ila pale nitakapomaliza majumba ya kijiji ninachoishi ndani yake, kwamba mfano jiji la Dar es Salaam linaanzia wapi na pale linapoishia, kwamba haya ndio majengo ya mwisho wa Dar es Salaam. Sasa wewe sasa pale ndio unaanza kuitwa msafiri.
Bimaana ikitokea tatizo lolote litakukuta, hata kama hujafanya kilomita 1, nusu ya kilomita, labda gari likaharibika, mkawa mpo hapo mnasubiri, wakati wa swala ukikukuta hapo, utachanga swala na kupunguza. Kwa sababu pia kuna ikhtilafu baina alulama al-yasirun, si kubwa kiivo. Wale kuna watu waliweka masafa, alulama waliweka masafa ya kiwango cha kilomita 80, lakini wengine wakasema nyie mliyeweka masafa ya kilomita 80, hili jambo limetoka wapi? Halina nas, kwa sababu Qur'ani haikutaja masafa, hata hadithi za Mtume hazikutaja masafa, bali ili labda waliopanga yale masafa, labda waliangalia masafa aliyoyafanya Mtume labda pindi alipofanya safari zake na kuanza kufanya nini? Kuchanga. Ndio wakaamua kuchukulia kwamba kwa masafa haya yawezekana kwamba ndio mtu anaweza akaanza kuchanga. Lakini wanavyuoni wengi akiwemo Ibn al-Uthaymin anasema kwamba Allah amezungumza na kusema ya kuwa wa idha darabtum fil ard, mtakapokuwa tu mmefanya nini? Mmeanza safari. Hivyo pale unakuwa sasa wewe ni msafiri, unaweza ukaswali ni rakaa mbili unakim swala, rakaa mbili unakim swala, umechanga sala zako mbili. Pia utakuwa na khiari ima hizi rakaa zako mbili unasema hivi ni adhuhuri, acha ni swali adhuhuri niilete la asiri, nichange na la asiri. Na unaweza ukaamua kwamba acha ni chukue swala nicheleweshe, kwa sababu unaweza ukatanguliza au ukachelewesha, ukaamua kwamba acha nicheleweshe ni swali asri maa dhuhri, ukasali raka zako mbili za asri pamoja na dhuhuri kwa wakati wake, pasina kupo. Yani sala ambazo unaweza ukazipotezea wakati ni ile swala ambayo unakusudia kuifanyia jamu taakhir, yani kuchanga kwa kuchelewesha, ndio swala ambazo unaruhusiwa kuzipotezea wakati, kama vile adhuhuri ukaiswali kwenye saa 10, saa 11 pamoja na laasiri. Maghribi ukaiswali hata kwenye saa 4, saa 5, saa 6 pamoja na isha. Ndio swala ambazo unaweza ukachelewesha. Haruhusiwi mtu wa Islamu kuchelewesha swala kwa sababu inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika swala kwa waaminifu Allah subhanahu wa ta'ala ameiwekea wakati maalumu. Tayari umekuwa msafiri. Acha nizungumzie sasa gari zetu hizi, basi zetu hizi ambazo hazina kujua kwamba haumu unakutana hata kampuni. Kwanza ninadhani kwamba kampuni nyingi za mabasi humu ni za Waislamu, lakini kwa kweli hawana kujua kwamba wanaosafiri nao ni Waislamu, wakawachukulia kwamba bwana, humu tuna Waislamu. Sijasikia wanasema jamani kuchimba dawa. Mara ya kwanza ninaposafiri, Waislamu ilikuwa ni kicheko kwangu. Mimi nimekaa tu, gari inakwenda, nasikia kuchimba dawa. Sawa jamaa, kwani hapa kuna dawa gani ya kutibwa? Mzee wa kazi, mimi nimekaa tu nimetulia. Haya, wamekuja jamani, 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 dakika 5 wamekuja wamekimbia. Mimi nimekaa tu, mimi nimezoea kule kwetu. Kule kwetu kwa kweli sehemu yoyote utabanwa. Unakwendaga tu driver, nimebanwa kwa kweli kwa kule kwetu. Kama maeneo sio salama, nakwambia maeneo sio salama, lakini atakwenda tu mbele, atasimama, hapa niliona unaweza ukafa. Hasimami mtu, takufa utajijua. Sasa sijajua, sasa mimi nimekaa tu mzee nimetulia. Sasa nimezoea sasa kule kwetu. Sasa nakwenda kumle driver nataka, bwana we vipi?
Wewe uliposikia kwamba kwa chume dawa, shekhe, mimi sijui maswali nilijua sasa natafuta dawa leo chuma kuleta hakuna. Mimi nilijua tu kama wanaleta dawa labda sasa natafuta, mbona sioni wanaleta dawa? Kumbe kuchuma dawa mzee wa kazi ni kwenda kufanya nini? Kujisaidia. Safari yangu ya kwanza hiyo naingia hapa Tanzania. Sasa sijawahi kusikia wanasema kwamba jamani, kuchuma dawa na kuswali, hilo neno sijawahi kulisikia. Mimi nilitamani kwamba hilo neno lio na nafasi, tuchume dawa dakika zetu 5, basi tuje tutawadhe dakika 5 tuswali. Hakuna. Na pamoja na kuwa kampuni tunazosafiri nazo ni kampuni za Kiislamu, natoa wito jamani, eleweni kwamba ibada ni kitu muhimu sana. Watu wa makampuni ya mabasi, ibada ni kitu muhimu. Watu wakachume dawa na muwatafutie kama ni mida ya swala, wapeni dakika 5 za kusali. Jamani, dakika 5 za kuswali hazitochelewesha safari zenu. Tujitahidi jamani, natoa wito huu, nifikishieni katika kampuni za mabasi na hasa mabasi ya Waislamu, waweke muda hata wa dakika zingine 5 za kuwaambia watu na wale wanaoswali waswali, kwa sababu dakika 5 zinatosha kwa msafiri kwa rakaa zake 2, kwa sababu si yani ni alhamdu qul huwa Allahu inna a'tainaka, alhamdu qul huwa Allahu wal asri, basi. Na unapojua kama wewe ni msafiri, ikhafifishe sala yako na kuipunguza. Allah hakuwa mjinga wa kuona kwamba uko ndani ya mashaka, uko ndani ya tabu, akaona kwamba akupunguzie wewe. Sasa hili lieleweke. Haya sasa, shekhe, ndo imeshakuwa hivyo, kampuni za mabasi hazina hilo kujua kabisa wala kufahamu. Na mimi mpaka niiweke maudhui hii ni katika kusafiri hizi safari zangu ndefu sasa za kutoka Bujumbura Dar es Salaam, silioni hili jambo, ni kwa kuwa hawalijui. Basi tuchukue kwamba acha, kwa kuwa hawalijui tusaidizane sasa. Sasa imetokea sasa tuna hizi basi zetu ambazo zinatupa hizo dakika zao 5 ni za kuchimba dawa peke yake, kuswali hakuna. Shekhe, nitafanyaje? Hamna shida. Ukipata fursa ya kutawadha baada ya kumaliza kujisaidia, basi ni vizuri utawadhe tu ukute huko na nini na udhu. Unanipata vizuri Islam? Ukae tu katika basi, umekaa ndani, umerudi ndani ya basi, uku alhamdulillah uko na udhu. Sawa shekhe, sikupata fursa pia ya kuweza kufanya nini, ya kutawadha. Na tunaambiwa kwamba inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Waislamu sala haina nafasi yoyote ya kuipoteza, haiwezekani, haijuzu. Sala haiwezi, yani swala utaiswali kwa wakati wowote ambao utakapokuwa na fursa na kwa hali yoyote. Na ndio kwa maana kuna masaili nyingi ambazo watu wanafaa waziambiwe. Mtu inafikia akiumwa ndo basi hatoswali mpaka siku atapona, wakati ndo nafasi anasubiri kifo, haswali. Yani anaona kama vile kisha kuwa na ruhusa ya kuto kuswali. Kuswali Waislamu maadama akili bado ipo kichwani inafanya kazi, utaswali kwa aina yoyote. Hao ni masala mengine, sio masala ambayo nayaikusudia, nayaacha huko pembeni. Sasa imebidi kwamba tumekwenda, labda nilisema nitachanga nitaswali ya dhuhuri na alasiri, lakini pamoja na hivyo bado gari linakwenda halijapata kusimama, wakati wa dhuhuri umekwisha. Hamna shida, we ni msafiri, alhamdulillah, utasubiri wakati wa alasiri. Tumekwenda, labda unahisi kwamba kuna maeneo ambayo gari inaweza ikasimama, lakini kwa bahati mbaya ile gari haijasimama. Lakini chunga sasa kujua kwamba wakati wa magharibi usije uka bimaana yani isha, yani bimaana hii asri isije ikaingia magharibi sijaswali asri. Hilo lijue msafiri wa aina yoyote. Na ndio kwa maana nataka kukufundisha kile ambacho utakachokitumia, usilete hoja.
ya kwenda kuchukua asri na dhuhuri ukaisali magharibi, au ukaswali vipindi vinne kwa kufuatana. Haijuzu Waislamu. Aya imetokea sikubahatikiwa humo ndani sina udhu. Allah ameshatuwekea wepesi, mkikosa maji fatayammamu, fa in lam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba, mkiwa kama hamkupata maji basi tayamamuni, tumieni mchanga uliokuwa safi. Ni jambo ambalo limo akilini kwamba ndani ya gari hatuwezi tukakosa mchanga, au sio ndugu zangu? Hata iwe safi aje inasafika kwa ule muda tutakuwa tunaingia abiria na kutoka, hata kama imetoka kuoshwa lazima kutabaki athari zile za nini, za mchanga. Labda samahanini, mtaniruhusu watu wa media nitoke kidogo, kwa sababu kuna masala mengine yanahitajika tufundishane. Tumesimama, si ndio? Naam. Utakachoruhusiwa kufanya, utatoka sasa. Utakachoruhusiwa kufanya sasa, utatoka kwenye kiti chako kile cha gari, kile kiti chako cha gari, uta sehemu zile ambazo ni ile mamara zile tuulizane, hata tuseme sana. Kuna mtu unamfundisha leo kutayamam, kesho anakuuliza tena, hivi mnajua kutayamam, yaani kutawadha ndio kuna nguvu kuliko kutayamam? Mlikuwa mnajua eh? Mbona kama huko Waislamu darasa litaki hivyo. Waislamu sikilizeni niwaambie. Wewe nimeshazoea kwamba mimi sitaki kuwa runinga au redio kwamba mpaka tunatoka sitasikia hata mdundo. Tusaidizane. Kwa napenda changamoto. Mimi napenda kutoa darsa za kufundisha sana kuliko zile darsa zenye nitasema basi akasema basi nikalia nikalia ulilia ikaisha. Sasa ulilizwa na ile hadithi unaikumbuka, basi hata nikumbuke ile hadithi wa si ndio? Lakini mimi nataka nikufundishe kitu ambacho kitabaki kichwani, na ndio maana sina haja ya watu kuwa 200 msikitini 300, nikifaulu watu wawili ni mzee, nimetoboa. Nimetoboa. Jamaa bana moto watu si tunatembea tembea, sio tujifunze funze kusema hivyo. Mchanganyiko na japo kuna wengine mtasema utakoda ufanye kitu cheka, lakini kuna wengine tunajifunza kwa sababu tumeanza kutembea hivi. Na unapiga mikono yako chini, na hivi ninavyokufundisha ndivyo utakavyofanya wakati wowote utakapokuwa umekosa maji, popote utakapokuwa hivi. Wallahi, yani ukisema masala ya kutawadha yana nguvu, yana shida kuliko kutayama. Ona kutayama, ndugu yangu, isikupi tena shida kuanzia siku ya leo. Nenda kwenye zile mamara za katikati ya basi, fanya tu mikono yako namna hii, kisha pakusa. Tazameni vizuri, ni uso na viganja vya mikono basi. Jamani, bila nguvu. Huku ndiko kutayammam. Unapiga mikono yako chini. Sasa wako baadhi ya ulama, kuna ikhtilafu ni asiri pia na yenyewe tuongee, tusiongee tu lile ambalo tunaliona kwamba ndilo ili tumemili kwalo. Wako baadhi ya wanavioni wao wanaona kwamba pigo la kwanza litakuwa ni la uso, na wengine wanaona kwamba pigo la pili liwe ni la viganja. Lakini pamoja na hivyo, vizuri zaidi na aliyodumu nayo sana Mtume alipiga. Jamani, mbona Mtume hataji? Utapiga pigo moja, pigo moja litatosha kupakusa viganja,
Viganja, kupakusa uso na viganja viwili vya mikono inatosha. Lakini pia ukiona pigo moja nipakuse uso, pigo lingine nipakuse viganja, pia jaiz. Lakini dini inapenda wepesi, kwa sababu wanakwambia kwamba Mtume hakukhiarishwa baina ya mambo mawili, ila alichagua lepesi. Ndivyo alivyokuwa Mtume, akikhiarishwa mambo mawili Sallallahu alayhi wasallam anachagua lepesi. Sasa unapiga huku ndiko kutayamam. Hata kesho ukimfundisha mtoto wako, ukamfundisha mke wako, nenda mkawafundishe watu wa majumbani kwenu pia kwamba jamani, kutayamam ile tule sio tena mtu aseme natawaza mchanga. Unatawaza mchanga, basi ndio itabidi utakuja utabuguji na mchanga utachipiga, kwa sababu watu walifanya hivi, piga mchanga huku anapiga mchanga, tuliambiwa tutawaze mchanga. Kwa hiyo tayammum ni kupiga mikono yako chini namna hii, tunazungumzia kwenye gari pale, kisha utapakusa, alafu utapakusa usoni namna hii hivi na viganja viwili vya mikono. Shekhe wangu, umemaliza kutayamamu, umekuwa na udhu sasa. Sasa inabidi uende ukafanye nini? Kaswali. Mbona dini hii ni nyepesi? Allahu akbar. Ona sasa gisi ya kuswali. Ona sasa gisi utaswali ndani ya gari. Waislamu, na kusubiri kidogo, hamna shida, lakini labda unaweza ukanani kwa sababu umeinua mkono, kwa sababu ni mafundisho haya. Ndio shekhe wangu.
Swali katika tayamamu, je, kama ulitokwa na kitu katika njia mbili, ufanyaje? Hakuna.
Na kuna njia mbili. Mimi nafikiri kama ulikuwa na kitu katika unataka umeshatumia, tumeambiwa tufanye nini? Tufanye kitu kinaitwa al-istijmar. Utatumia karatasi, utatumia tishu, utatumia majani, utatumia kokoto. Almuhimu, dini ni nyepesi ndugu yangu. Umekwenda kuchimba dawa huko, hamna shida, utatumia kokoto, maana uko sawa hapo. Sasa kunaambia mimi kwamba sasa kile kilichokuwa tumboni kwamba haitakuziwa kuswali kama hakijatoka. Kumbe kwa ule wakati ambao haujapata fursa ya kusimama wewe kwenda kunani, inabidi ufanye tayammum. Una make hapa niko na kuongelea kwamba adhuhuri imeshapita, tuko tunakwenda laasiri, labda panabaki saa moja, si ndio? Magharibi hiyo nani iingie hiyo. Hautakiwi kuzifikisha zile swala mbili kule, lazima ufanye kitakachowezekana na sheria ili uweze kufanya nini? Kuswali. Ndugu yangu, umeelewa hilo? Sasa utarudi ukae katika kiti chako kwa minajili ya kujiandaa na kuswali. Sasa tunaswali vipi? Nifuateni vizuri, nafikiri hapa mtaniona vizuri, si ndio? Unakaa katika kiti chako, gari iko inakwenda. Ni vizuri kama gari itakuwa imeelekea upande wa kibla na ukawa umeanza sala yako na kibla, lakini sasa njia unayokwenda inaonekana ni njia ambayo hakuna kukata kwa muda mrefu, manake gari hiyo inakwenda bado, manake umekipa kibla mgongo au umekipa kibla ubavu. Sasa usihangaiki, adinu yusr, dini ni nyepesi popote kule utakapokuwa umeelekea. Allahu akbar, Allah. Tena usione aibu. Kuna mtu anaona aibu kuswali ndani ya basi. Subhanallah, aje vipi? Siku moja nimekaa kwenye basi, baada ya kufikiria kwamba tumeambiwa kwamba dua ya msafiri inafanya nini? Tumeambiwa kwamba dua ya msafiri, tumeambiwa kwamba dua ya msafiri inapokelewa, si ndio wazee wangu? Basi nimekaa, Allahumma hdina fi man hadaita wa afina fi man wa tawallana. Jamaa anasema, huyu jamaa vipi? Mtu anaona wa ajabu na mwingine anaona aibu kuinua mikono kumuomba Allah. Uko na fursa, mtu unasafiri kila siku, wakati pale ukiomba dua zako Mungu anapokea, lakini sio nafasi yake. Sasa wewe kimsala umekaa kwenye kiti, japo kwa huyu hapa haswali, huyu hapa haswali, wa mbele yako haswali, we, wala usione, usijali, atakutizama atakuona wa ajabu. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salati, hayya ala al-falah, qad qamati salatu, qad qamati salat, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Hapa sasa tunazungumzia sasa, nimekipa mimi kibla kiko huko, mimi niko hivi, gari ndio inakwenda hivi.
Shekhe, usisumbuke. Allahu akbar, subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdu na sura yako fupi. Ukimaliza, tizama sasa mfumo uko kwenye kiti chako kile kile cha gari. Allahu akbar, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, samia Allahu liman hamida. Unaniona? Rabbana wa lakal hamd. Allahu akbar, unainama, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Allahu akbar, rabbi ighfir li warhamni. Allahu akbar, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Allahu akbar, alhamdulillah wala dallin, inna atainaka al-kauthar, mpaka mwisho. Allahu akbar. Na niona subhana rabbiyal azim, subhana rabbi, hapo macho ndio yanakwenda chini. Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, samia Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamd hamdan kathiran tayyiban. Allahu akbar, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana Allahu akbar, rabbi ighfir li warhamni. Allahu akbar, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Allahu akbar. Attahiyatu lillahi wassalawatu tayyiba. Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabr wa min adhabi jahannam wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min sharri fitnati al-masih ad-dajjal. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Jamaa, si nimemaliza kuswali? Shida iko wapi? Shida iko wapi jamani? Acheni vitu vya hivyo. Acheni usumbufu. Nimemaliza kuswali, mustarihu, Allahu akbar, Allahu akbar, lakini tena sala, unasali raka zako zingine hizi. Wewe unakaa mustarihu, umeswali umemaliza. Jaiz. Hapana kusumbuka. Lakini unakwenda unasumbuka, unataabika. Ndugu yangu Muislamu, pata faida leo, uiweke kichwani kwamba nikisafiri alhamdulillah. Najua unayajua, lakini hapa tunakumbushana tu. Mimi najitahidi kutafuta baadhi ya masaili ambazo kidogo zinakuwa si nyingi sana misikitini, kwa sababu watu wazinduke juu hizo masaili. Na ndio kwa maana nimesema kwamba leo nifunze ili watu waweze kulisoma. Kwa kweli nadhani kwamba tukiwa na machache ambayo tutakayofikisha juu ya lile ambalo tunatakalojifunza ili libaki katika vichwa vya watu, kunakuwa na ubora na uzuri zaidi. Kwa kweli nitamshukuru tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapojalia lile ambalo nilifikisha hapa linifai mimi na wale ambao wanalisikia. Bilqadri kifayati, ma'a salama. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.